Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania leo amewaongoza waombolezaji kuaga mwili wa aliyekuwa msajili wa kwanza wa vyama vya siasa nchini Tanzania, marehemu George Liundi, katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwa ni pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na rais mstaafu Benjamin William Mkapa.
Ukienda kwa msajili wa vyama vya siasa, utendaji wake unajulikana, lakini na mashahidi wako wanaishi. Vyama vyote vya siasa ikiwepo Chama cha Mapinduzi ni mashahidi ya utendaji bora wa Mheshimiwa George Liundi, maana hata Chama cha Mapinduzi ingawa ni cha zamani, lakini kimesajiliwa upya mwaka huo huo na Mheshimiwa George Liundi.
Katika kipindi cha miaka miwili, mwaka 92 na 93, waombaji walikuwa ni vyama 56, na mpaka 93, 94 kuelekea uchaguzi mkuu 95, vyama ambavyo vilikuwa na usajili wa kudumu nilivyorithi mimi ni 13. Sio jambo dogo kabisa, kwa maana alikuwa na umakini wa kuweza kuchuja na hatimaye kupata vyama bora vya kuanzisha mfumo tulionao.
Mwili wa marehemu George Bakari Liundi umezikwa katika makaburi ya Chang'ombe maduka mawili jijini Dar es Salaam. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetoa maelezo ya hatua yake ya kupandisha gharama za kadi ya mgonjwa anayefika kwa mara ya kwanza hospitalini hapo kutoka shilingi 1000 hadi shilingi 3000 za Tanzania, ikiwa ni maboresho ya huduma za afya pamoja na huduma za uchangiaji. Akiongea na Kurasa leo, katibu wa hospitali hiyo ya Mwananyamala Edwin Bisakala amesema huo ni mwongozo wa uboreshaji wa huduma za afya kwa taasisi za serikali ambao kwa hospitali ya Mwananyamala ndio umeanza kutekelezwa na unatarajiwa kuwa hivyo kwa hospitali nyingine za serikali.
Kwa hiyo utaangalia kwamba kadi moja ambayo ilikuwa inagharimu shilingi 1000 lakini imeboreshwa kuwa na kadi kubwa ya A4, size ya A4 pamoja na faili, bila kusahau ile appointment card. Kwa hiyo ikijumuishwa pamoja hiyo package nzima, gharama yake ni shilingi 3000. No. Kwa hiyo nyongeza ni shilingi 2000 ambayo ukiangalia gharama za uendeshaji wa upatikanaji wa kitita hiki ni mkubwa ukilinganisha na gharama ambazo zimetumika kuweza kuandaa na kununuliwa vifaa.
Bisakala ameongeza kuwa ongezeko la gharama za kadi ya mgonjwa inalenga kutunza vizuri kumbukumbu za mgonjwa pamoja na kuondoa usumbufu wa kupotea kwa madaftari ambayo mgonjwa hununua na kuondoka nayo na hivyo historia yake kukosekana.
Hii ndio inatunza kumbukumbu za mgonjwa kuanzia tangu ametibiwa kwa kipindi chote, iwe miaka miwili, miaka mitano na kuendelea. Kwa hiyo anakuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo hii ni maboresho ya utunzaji wa kumbukumbu ambayo ni mwongozo na sera ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo sisi kama tumeanza tunakuwa ni wa kwanza, tunaomba na wengine waendelee kufanya hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania limesema kumekuwa na ongezeko la ajali za barabarani kutoka ajali 23,578 za mwaka 2012 hadi kufikia ajali 23,842 za mwaka 2013. Akiongea jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya ajali ya barabarani kati ya mwaka 2012 na mwaka 2013, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania Mohamed Mpinga amesema katika ajali hizo watembea kwa miguu waliopoteza maisha ni 1247, abiria ni 1105, waendesha pikipiki ni 870, waendesha baiskeli ni 447 na waendeshaji wa mikokoteni ni 36, ambapo jumla yao ni 402. Kamanda Mpinga amesema jiji la Dar es Salaam kwa mwaka 2013 limeongoza kwa kuwa na ajali nyingi ambazo ni asilimia 54 ya ajali zote zilizotokea nchini ikilinganishwa na mikoa kama vile ya Arusha inaongoza kwa kupunguza ajali za barabarani.
Tukiangalia mikoa ambayo imesababisha sana ajali za barabarani, huko mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ambapo wao kulikuwa Katika mwaka 2013 zilitokea ajali 6589 sawa na asilimia 28. Ilala ajali 3464 sawa na asilimia 14. Temeke ajali 2930 sawa na asilimia 12. Mkoa wa Kilimanjaro ajali 1599 sawa na asilimia 7. Mkoa wa Pwani wao walikuwa na ajali 1460 ambapo ni sawa na asilimia 6.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.